Long term plan zako ni zipi bwana? Kwa hao wachezaji na washikadau wote wa michezo hii yenu haswa.
Asante. My long-term vision or plan is to see Kenya where our athletes are nurtured to become strong. Like when they retire, they are well recognized. They have something they can show and people can see they have achieved. Yeah. And also, we need to mentor other athletes for the deaf sport, also for the federation. I want to see a future whereby we have a strong deaf federation, whereby Kenya Sport Federation, we have athlete bodies, and we also grow the federation. I want to see a future whereby all the discipline we are strong and we have good leadership in the federation. A federation whereby we are accountable for all event. A future whereby Kenya Sport Federation is accountable to also can host big event like Deaf Olympics Games. And I want to see a federation whereby people see disability is not inability, whereby we are seen equal like a hearing federation. That is my long future goal.
Umegonga ndipo
To leave a nice legacy.
legacy. Haya, sekunde 10. Umesema serikali ya Daktari William Ruto, serikali ya UDA, waziri wa michezo Ababu Namwamba, umesema kwamba wanaangalia maslahi yenu ama vipi? Kumalizia malizia.
Yeah. Asante. CS Ababu is very good, very, very positive. I'm so happy with him. And also, I joined the Youth Connect for the steering committee through the CS, the appointment. And I want to see disability not being left behind, mainstream, so that the upcoming conference is very big. And so I'm so happy that we show the CS has shown the interest for persons with disability, and he has them at heart. And the president, yes, he has the people with disability.
Mimi sijui ndio unaniambia,
Hataki kuacha mtu mlemavu, ana care for all people with disabilities, and we are happy for our president. And we remember even the party, his manifesto, we were the issues of persons with disability, and he said sport, we all be equal from bottom up, going up approach. So we want to see whereby people, youth participate in sport and people with disability.
Asante.
And that is something nice.
Asante Miriam. Natumai manake tuna siku ngapi? Tuna mwezi mmoja zaidi hadi tufike Novemba tarehe 23. Kwa hivyo tutatangamana, tutazungumza mengi zaidi. Mtakuja studio, mtaturuhusu pia tuwatembelee wanariadha kambini, tukiangazia maandalizi na tutembee hii safari pamoja, au sio?
Yes. Yes. We won't walk alone. You walk with KTN and Hassan Juma and tutafute sponsorship, tufanye mambo mingi pamoja.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ni rais wa wanamichezo walio na changamoto za kusikia hapa nchini Bi Miriam Opondo akitutolea taka kidogo kutufunza mawili matatu kuhusiana na michezo hiyo na pia huu wenyeji wakati ya Novemba tarehe 23 hadi tarehe mosi Disemba. Namwona mwenzangu Suleiman Yeri yuajiandaandaa pale pembeni. Suleiman Yeri, hivi wajiandaa kwa nini? Najua vichwa kinaza sauti, lakini nitaeleza watazamaji. Wajiandaa kwa nini? Elewa sheria. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kuacha kwa mikono nzuri kwa kakangu Suleiman Yeri. Wewe bwana waelewa sheria wewe. Kwa heri.
We've been running 20 years down memory lane.